Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amerejea nchini Tanzania leo na kupokelewa na viongozi na wafuasi wa chama hicho katika uwanja wa ndege wa JK Nyerere Dar es Salaam akitokea Ubelgiji. Itakumbukwa Lissu alirejea nchini Januari 25, 2023 kisha baadaye akarudi tena Ubelgiji ambapo baadaye leo amerudi tena Tanzania. Na haya ndio aliyozungumza mara baada ya kutua airport.
Habari ya siku. Karibu sana. Mambo yanakwenda? Ehe. Asante.
Mheshimiwa Lissu.
Hey, we unatafuta nini hapa?
Naam Lissu.
Unatafuta maneno? Eh?
Karibu sana nyumbani tena Mheshimiwa Lissu.
Si mlisema nimekimbia ile.
Karibu Mheshimiwa Lissu.
Kawaambia amerudi.
Hebu waambie Watanzania umekuja moja kwa moja au ndio utarudi tena huko ulikotoka?
Sasa hayo ya uchokozi.
Watanzania wanataka kujua Lissu, sasa umekuja moja kwa moja au ndio umekuja tena kuchungulia alafu tena urudi ubeberuni?
Hapana. Nimekuja nyumbani.
Ndio.
Kwani nyumbani gerezani? Eh? Nyumbani ukija unaingia, kama unahitaji kutoka unatoka, unarudi, unatoka, ndio nyumbani.
Ndio.
Ukiwa gerezani unaingia umefungwa. Sasa mimi unaniuliza nitatoka, nimekuja gerezani bwana? Eh? Nimerudi nyumbani.
Umerudi nyumbani. Wanachama wa Chadema wategemea kitu gani kutoka kwako Lissu?
Wamtegemee Mheshimiwa Lissu amerudi nyumbani, tuje tufanye kazi.
Ndio. Ndio.
Tunaanza kazi sasa hivi. Sawa sawa.
Jana tumesikia ripoti ya CAG imetoka na response ya rais ni kwamba waliofanya madudu wampishe.
Ehe.
Unadhani hiyo kauli ni kauli ya kiutendaji au ni kauli ya kimamlaka?
Kwanza wizi na ufisadi ni ule ule wa miaka yote. Wa miaka yote.
Yote.
Kama haujaongezeka, na kwa nachosoma soma ni kwamba umeongezeka. Wizi ni ule ule wa watu wale wale, wa chama kile kile, mambo yale yale, ahadi zile zile. Kwa hiyo kusema ampishe, nani ndiye mwajiri mkuu wa nchi hii? Nani anayewapa hizo kazi? Nani mwenye mamlaka ya kuwaondoa? Unanipata? Ni mambo yale yale. Sawa sawa.
Shukrani. Hilo tu.
Kuna kingine? Yale yale. Fisadi. Nchi haina nini? Hapa eh?